Makao makuu ya Yanga tunayemwona hapa ni shabiki wa Simba anayependa ladha ya mpira ambao unachezwa na Young Africans. Mchome, upo hapa kushuhudia Yanga akihitimisha jumla ya mechi zake zote sita kwa kumaliza wa pili na kukata tiketi ya kuendelea na robo fainali. So far, tuambie kwanza kipi hasa kimekufanya ufunge safari kutoka kwako mpaka makao makuu ya Young Africans kushuhudia mtanange huu?
Cha kwanza ni nilitamani kumuona Yanga kwenye big screen kama hivi hapa, kwa sababu screen kama hii unamuona mchezaji kama uko uwanjani, unamuona mchezaji kama uko live. Alafu pili, niliwamisi sana washikaji zangu, niliwamisi sana wananchi. Kwa nikaja kwa wanangu, tukakaa kama familia, tukaangalia mpira mzuri. Yeah.
Tuambie dakika 90 umezionaje kwa upande wa Young Africans? Ni mara yao ya kwanza baada ya muda mrefu sana kupita. Wanacheza away dhidi ya Giant Team, wanaruhusu goli moja pekee. Chance created kwa upande wao ni nyingi sana, wameshindwa kutumia. Kitu gani hasa umekiona kwa wana Yanga?
Cha kwanza wajipongeze sana sana, kwa sababu kwanza Yanga ni wageni kwenye haya mashindano. Ndio mara ya kwanza tangu sio miaka 27 iliyopita wameanza, wamefika hadi robo finali. Kwanza hii hapa walipaswa wajipongeze. Alafu pili, Yanga mechi alimaliza kwa Belouizdad. Yaani ndio maana Yanga alivyomkamata Belouizdad, hichi kilichotokea, ukiangalia hata sura za wananchi uone wakihuzunika. Kilichotokea walikitegemea, kwa sababu kushinda Al Ahly akiwa kwake ni bahati. Ushanaelewa? Uwanja wa kwao, refa wa kwao, mashabiki wa kwao, miundombinu, kila kitu cha kwao. Timu kama Al Ahly kumfunga kwake ni kazi ngumu sana. Na ndio maana Yanga alivyomkamata Belouizdad akatamani amaliza naye hapa hapa. Kwa robo finali Yanga aliicheza kwa Mkapa. Niwapongeze kwa mchezo mzuri, wamejitahidi sana.
Pengine watu wanajiuliza Yanga amemaliza nafasi ya pili na tunavyojua hawezi kupangiwa na timu yoyote ambayo imemaliza pia nafasi ya pili. Timu ambazo zimemaliza nafasi ya kwanza sofa kuna ASEC Mimosas, TP Mazembe akiwa anaongoza kundi na timu zingine kama Mamelodi, Esperance de Tunis pamoja na Petro de Luanda. Mwenendo wa timu, performance yake, unatamani kumuona Yanga akikutana na nani na unadhani kwa hiyo timu nafasi ya nusu fainali ipo wazi kwake?
Baba, hao waliongoza ligi wote ni wababe. Hao waliokaa nafasi za kwanza wote ni wababe. Hamna mchovu hata mmoja. Kwa sababu ukimwangalia Mamelodi ni mbabe, haya Ahly hakutani naye tena. Ina maana atakuja ASEC Mimosas. Yanga akikutana na ASEC Mimosas ni mbabe, lakini sio kwa Young Africans. Kiukweli mimi naombea wananchi wakutane na ASEC Mimosas. Wakikutana na ASEC Mimosas, Yanga anatoboa nusu finali. Na naamini kabisa Engineer Hersi Said, mzee wa mipango, anaweza akafanya mipango lolote likawezekana, na Yanga akakutana na ASEC Mimosas. Timu ambayo Yanga anaweza akapambana nayo akachukua alama tatu home and away ni ASEC Mimosas. Hao wengine ni kivumbi na jasho.
Mnyama kesho anatupa karata yake ya mwisho ambayo itaamua maamuzi rasmi kwa upande wa Simba na mashabiki kwa ujumla, kama anafuzu kwa hatua kwa mara nyingine ama vipi. Jwaneng Galaxy yuko hapa. Kisasi unaona kinaenda kulipwa ama marejeo ya 3-1 yanaenda kujirudia tena?
Na utakuwa ni mchezo mgumu sana sana sana, kwa sababu Jwaneng Galaxy ana cha kupoteza. Umeelewa vizuri? Yaani hii ni mechi ya mwisho. Anayeshinda ndo anaenda. Unajua Jwaneng Galaxy tunasema kwamba kafeli, lakini ukiangalia katika uhalisia Jwaneng Galaxy bado yupo kwenye mbio za robo finali. Ushanielewa? Jwaneng Galaxy ana kikosi cha vijana wengi. Jwaneng Galaxy hajabadilika sana. Jwaneng Galaxy mimi nikasema ni yule yule. Alitufunga kipindi Simba iko bora. Simba ambayo ukikutana nayo mwenyewe unaogopa, akatutoa. Kwa hiyo akishinda kesho mimi sishangae, kwa sababu Simba hii na Simba ile ni tofauti. By the way, tumetoa mpira mguuni, tumeuleta mdomoni. Msemaji wetu ametuaminisha vitu vingi sana. Mimi natamani ile hamasa kwa mashabiki iamini na kwa wachezaji wetu. Waingie uwanjani, wenzetu wamefuzu, tukibaki wanatucheka. Ushanielewa? Tupambane angalau na sisi tuingie robo finali, Tanzania ipeleke timu mbili. Jwaneng Galaxy iko kwetu. Ushanielewa? Ina maana kwanza tuna home advantage. Lakini tukiendelea kucheza kama tunavyocheza siku zote, Jwaneng Galaxy anatuadhibu. Ana kikosi cha kutuadhibu dakika yeyote ile. Hii hamasa ya msemaji aitoe kwa mashabiki, aipeleke na kwa wachezaji. Akiendelea kutuhamasisha sisi, wachezaji wakaingia legelege uwanjani, tutapigwa. Mimi nawaambia Simba tukiendelea kucheza kama tunavyocheza siku zote, Jwaneng Galaxy ana timu, sio masiala. Wydad ana mkono wake pale. Wydad lazima atakuwa amefanya chochote kitu. Ushanielewa? Kwa hiyo ina maana kwanza tunacheza kama na timu tatu kesho. Yanga ashafuzu, ataitazama ile mechi. Haya, Jwaneng Galaxy Yeye Wydad lazima atie mkono pale. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa Simba. Mimi natamani timu mbili zifuzu, Tanzania tu tuna wawakilishi wawili, tajisikia raha.
Moja ya headlines ambazo zimeshika sana siku mbili hizi ni Mo Dewji, mwekezaji katika klabu ya Yanga, ya Simba Sports Club, kuweka wazi kwamba amenunua Simba miaka 5 iliyopita. Swali langu la kwanza kwa upande huo, ulikuwa unafahamu taarifa hii kwamba klabu yako ya Simba imeshauzwa? Na je, baada ya yeye kuwa mmiliki wa halali wa klabu, unatarajia mambo gani hasa ukiachana na miaka 5 iliyopita?
Yaani mimi cha kwanza nilikuwa sijui kama tumeuzwa. Maana Mo katika interview yake ukisikiliza anakuambia nimenunua timu yenye washabiki milioni 30. Ina maana hadi na mimi nimeuzwa na wengine tumeuzwa. Ile kitu nilikuwa silijui. Kitu kingine, ndani ya miaka 5 Mo Dewji ameifanyia nini Simba? Muda wote anatoka analalamika Simba inamtia hasara, Simba inamtia hasara. Na mimi nika najiuliza swali, mbona huyu jamaa analalamika afu watu hawasemi, kumbe timu ni ya kwake bwana. Nilikuwa muone timu yake kwa sababu gani? Anatoka anasema Simba inamtia hasara. Hamna hata kiongozi mmoja anainua mdomo. Ushaelewa? Wote wameinama. Ina maana ile timu Mangungu ni Boshen, wanachama ni Boshen, zile asilimia 51 ni Boshen, timu ni ya Mwamba, na ndio maana anaamua anachokitaka. Kwa sababu gani? Unajua ingekuwa timu ni ya mashabiki, Mo asingekuwa anafanya anaongea kila anachojisikia. Tunaenda kwenye mchezo mgumu, unaanza tena kuigawa timu. Wewe ni kiongozi, wewe ni mfadhili, umeaminiwa, umepewa asilimia 49. Unaanza tena kugawa mashabiki, unaanza kutoa topic. Nishamwambia tajiri, kuna njia nyingi sana za kutrendi Bongo. Kama unafanya vile kutrendi, kuna njia nyingi sana Bongo za kutrendi. Nishampa mbinu. Kama toa tangazo, kila anayekuja uwanjani nampa 10,000 10,000. Hiyo ni trending ya kwanza, una trend tajiri. Sasa unavotoka unatuambia timu ushainunua, wakati mpaka sasa hivi tunapigania mabadiliko. Sio mchakato wa mabadiliko na nini na nini. Ina maana tajiri anatuenjoy. Kama timu ni ya kwake, analalamika nini kusema kwamba si timu haikubali kufanya mabadiliko, timu wananinyima na nini, wakati timu ni ya kwake?
Pengine wewe umefurahia hii taarifa na unaonaje kama ni kweli ukiwa na umiliki kama huu kutoka kwa Mo Dewji kuiongoza Simba?
Yaani sio taarifa nzuri kwa sababu before timu ilikuwa ni mikononi mwa wanachama na wanachama wakawa na maamuzi. Ina maana kama yeye miaka 5 ameingia katika uongozi na miaka misimu 4 Simba inaishia robo finali, ina maana nothing anachoweza kukibadilisha. Kama ni yeye kweli mwenye nayo, atafutwe mwekezaji mwingine akabidhiwe. Ina maana kama yeye ndo anasajili nao wachezaji hao, kama ni ya kwake, ina maana hadi wachezaji anasajili yeye. Huyu jamaa hawezi kuifikisha Simba kokote. Mimi naamini kabisa tutafute mwekezaji mwingine ambaye atakayeleta chachu. Hivi vijembe vijembe viishe. Tunamuogopa sana yule tajiri. Yaani tajiri anafanya anachojisikia, anaongea analolitaka kwa wana Simba, na sisi tunainuka tunapiga makofi. Ina maana mpaka sasa hivi Mangungu ni nani kama timu ni ya Mo?
Kwani wewe ufahamu Mangungu ni nani?
Maana mimi najua Mangungu ndo mwenye timu kwa sasa kabla ya Mo kutoa kauli, kwa sababu asilimia 51 si anazo yeye. Ina maana Mo anatoka anasema timu ni ya kwake, ashainunua miaka 5, yani 5 years ago. Si tunapigana mtaani mashabiki wa Simba, kumbe timu ya tajiri na amepoa na hawaongei. Afu leo msemaji anahojiwa anasema mfadhili si ndo mwenye timu? Kwa hiyo ina maana hata msemaji naye anajua timu ni ya Mo na hasemi. Ina maana Simba nani Mo amemnunua hadi Mama Boko jamani.
Wewe unajisikiaje nawe kuuzwa?
Mimi kiukweli imeniuma sana, imeniuma sana kwa kweli. Kwa sababu timu ikiwa na maamuzi ya mtu mmoja, bora hata ingekuwa ni mtu kama engineer au GSM, afadhali unamwona kabisa huyu ana uchungu. Lakini ukifuatilia speech za Mo anazongea ni muda wote analalamika anatiwa hasara. Ushaelewa? Ina maana sio mtu ambaye anaweza akaisaidia timu kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu yuko pale kwa maslahi yake binafsi.
Tuambie bwana, thamani yako bei gani katika huo ununuzi wa miaka 5?
Bwana we, mi pale Mo hajanunua bwana. Mo kanunua kina Mama Boko na nani yule anamuita Kichwa Tenge.
Bwana, moja kati ya mijadala ambayo inashika sana kasi ni ufananisho wa Pacome na Clatous Chota Chama. Tupe headline fupi kuhusiana na hili. Nani anastahili kuwa juu zaidi ya mwingine kwa mwenendo ambao unaendelea sasa hivi kwenye soka?
Unajua Clatous Chota Chama, watu wengi tunachanganya hizi speech. Unajua Chama ana historia ya misimu 4 iliyopita kabla hajaenda RS Berkane. Nadhani wanaomlinganisha sana Chama wanamlinganisha Chama yule. Lakini tukichukua Chama husika wa msimu ambao ameingia Pacome, hawa watu wanatofautiana sifa. Chama ashachoka. Ushaelewa? Chama alichobakiza Simba ni kiburi na jeuri.
Kwa sababu hakuna mchezaji mwingine mwenye quality yake pale. Lakini Chama kwa Pacome, Pacome amemzidi vitu vingi sana.
Unamtamani Pacome Simba?
Simba, Pacome akija Simba anafeli. Kwa sababu nisikize nikwambie, Pacome tunamuona leo ana shine Yanga, lakini angalia nyuma ya Pacome yuko nani? Ushaelewa? Nyuma ya Pacome yupo Khalid Aucho, unanielewa? Pembeni ya Pacome amezungukwa na watu gani? Ushaelewa? Lakini ukiangalia leo hii Simba atakuja pale Pacome, nyuma yake yuko Fabrice Luamba Ngoma. Ushaelewa? Ni mtu ambaye akipoteza mpira, yani hadi wewe mwenyewe unashika kichwa. Kwa hiyo mimi nadhani Pacome kubaki Yanga yuko sehemu sahihi na ataendelea kufanya makubwa zaidi. Akija Simba anafeli, hatuna watu.
Shukrani sana.
Haina mbaya kaka.